Lakini sababu nyingine itakayotusababisha kwa nini tuombe, mwanadamu anaopaleti katika ulimwengu mbili kwa wakati mmoja. Kama mimi ni mwanadamu, ninaopaleti ulimwengu mbili kwa wakati mmoja. Sawa sawa? Na nitakufundisha utanielewa. Usiogope. Bwana asifiwe sana. Nitakufundisha utanielewa. Wangapi walisikia ulimwengu wa roho? Neno hili tu kulisikia. Ushai kusikia ulimwengu wa roho? Nyosha mkono. Wangapi wamesikia ulimwengu wa mwili? Nyosha mkono. Sawa? Kwa hiyo ni maneno ambayo yamezoeleka kusikika, si ndio? Si ndio watu wa Mungu? Bwana asifiwe sana. Sasa kwa sababu ni maneno yamezoeleka kusikika, ni rahisi hata mimi kukufundisha. Bwana asifiwe sana. Nikishaokoka, Yohana 1:12 nasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Sawa sawa, eh? Lakini Yohana 4 ukienda 23 na 24 anasema, saa ipo na saa inakuja ambayo waabudu halisi hawatamwabudu Baba katika mlima huu, bali wataabudu katika roho na kweli. Anasema Mungu ni roho, nao wamwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Maanake sasa Mungu wetu yeye ni roho, hana mwili. Sawa sawa. Kama tunataka kumwabudu, lazima na sisi tumwabudu katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kumbe naweza nikaabudu katika mwili kabisa, na naweza nikaabudu katika roho. Sawa sawa. Najaribu kwenda taratibu nielewe. Maana yake wewe umepewa nafasi ya kuoperate kwenye ulimwengu mbili kwa wakati mmoja. Unaweza ukaimba kabisa mwilini mwilini, lakini unaweza ukaamua kuimba katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho ni ulimwengu mbili ambazo zitasababisha na zitatulazimu sisi kuingia kwenye maombi ili tuone matokeo. Na kufafanulia hizi ulimwengu mbili kwa haraka haraka. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu ambao hauonekani kwa macho haya ya nyama na damu. Ulimwengu wa roho hauonekani kwa macho ya nyama na damu. Ulimwengu wa mwili ni huu ambao tunaweza kuonana. Sawa sawa, eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakupa ushuhuda kidogo hapo ili likae sawa na uelewe. Siku moja mdogo wangu wa kike, mtoto wa mama yangu mdogo, sikujua aliongea na nini na rafiki yake. Rafiki yake alikuwa wa huko Mtoni Mtongani huko, binti mmoja hivi. Sijui walinidiscuss nini, wanajua wenyewe. Kaenda mbele mimi na kakaangu yuko hivi na hivi. Bwana asifiwe sana. Sasa nimetoka kazini narudi nakuta anamwambia yule binti sasa, kakaangu huyu ameshakuja, kakaangu huyu ameshakuja. Nikaona yule binti anaanza kuhangaika pale alipo, anahangaika, anahangaika. Na mimi kwa sababu mdogo wangu nimemsikia akisema kakangu huyo, nikajua labda anahitaji kuonana na mimi. Nikamsogelea nimsalimu. Akawa hata kunisalimu kwenyewe ni kwa shida. Bwana asifiwe sana. Nilivyowapa kisogo, alikuwa analalamika, anawaambia wenzake, yaani najuta kwa nini nimekuja. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Sasa walidiscuss nini wanajua wenyewe, mimi sikuwauliza. Bwana asifiwe sana. Lakini yule binti alipofika pale, ni kweli ameniona kwa sababu nia yake ilikuwa aje anione, lakini alianza kuhangaika. Na ilipofika time ya maombi jioni, wakati tunaomba, tumekaa sebuleni tunaomba, tulivyokuwa tunaomba, nikaona yule binti ameamka, ameenda chumbani. Sababu kulikuwa na chumba cha mabinti, na kipindi hicho tulikuwa watu wengine tunakuja tunawaombea tu pale nyumbani, wanalala pale, wanaondoka. Alivyoingia kwenye chumba cha mabinti, Mimi niko pale sebuleni tumekaa, ndio tunafanya ibada, tuingie kwenye maombi. Ghafla tu nikawa naona kama ukuta hakuna pale, namuona mpaka kule chumbani aliko. Bwana asifiwe sana. Nikawa naona ananyanyua mikono, anafanya ishara za kichawi. Nikawaambia pale sebuleni, kaniletee huyo binti, kuna vitu anafanya. Kwenda kumtoa huko, amelipuka mapepo tayari. Bwana asifiwe sana. Sasa ulimwengu wa roho ni huo, mambo yasiyoonekana kwa macho haya. Kwa kuwa tuna nafasi ya kuopaleti kwenye ulimwengu huo, kuna vitu vya rohoni, ili tuvipate tunahitaji kuwa watu wa kuomba. Bwana asifiwe sana. Ndio maana ukiwa sio mtu wa maombi, mambo ya rohoni kwako utaona kama magumu vile, lakini sio magumu. Utakapochukua tu hatua ya kwanza kuomba maombi ya kina, ulimwengu wa roho utakufungukia na utaanza kuona vitu vingi vinavyoendelea katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi sitaki nikupe shuhuda nyingi nikapoteza muda wa kufundisha kitu. Nina shuhuda nyingi, nikikwambia zingine unaweza kuogopa. Kwa nini? Kwa sababu nilijifunza umuhimu wa kuomba. Siku moja nikaingia kamji fulani, wakasema kwamba, nikawauliza mbona hapa hamna hata bucha ya nyama na vigenge tu vidogo vidogo. Watu wakaniambia eneo hili mtu akifungua bucha hachukui raundi, anafunga, anafilisika. Bwana asifiwe sana. Nikamwambia kwa nini? Nasema ni ile eneo hatuelewi, maendeleo hamna. Mimi nikalichukua nikawashirikiza baadhi ya wapendwa, tuombei huu mji, kwa nini hauendelei? Kwa tukawa tuna maombi, tunaiombea mji. Tukikutana kwenye mambo yetu mengine na mji tunauombea. Na mimi mwenyewe nikawa nikiwa na muda wangu binafsi naomba kwa ajili ya mji ule. Sasa nataka nikuonyeshe picha ya ulimwengu wa roho kidogo. Wakati naendelea kuomba siku moja nikajikuta nimechukuliwa kutoka kwenye maombi yale. Kama umesoma kitabu cha Ezekieli utakuta neno nasema nikachukuliwa na roho mpaka kwenye bonde la mifupa, au nikachukuliwa na roho mpaka mahali fulani. Kwa hiyo nilijikuta nimechukuliwa, ninatembea kwenye senta ya eneo lile. Bwana asifiwe sana. Nilivyokuwa nikitembea nikaona kibanda kimojawapo cha biashara, nikasikia ndani yangu niingie mle ndani. Nilipoingia nikawakuta wazee, Bwana asifiwe sana, wamekaa wamezunguka kwenye kile kibanda, wanaongea mambo yao. Mimi nikasimama nikawaangalia. Baadaye nashtuka, kumbe niko kwenye maombi. Bwana asifiwe sana. Sasa huo ndo naita ulimwengu wa roho. Mwili wangu haujaenda kuhudhuria kikao chao, roho yangu imeenda kuhudhuria kikao chao. Kwa nini? Niliamua kuwa mtu wa maombi. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Unaweza ukasema hili fundisho unalitoa wapi? Biblia iko wazi. Naamani alipopona ugonjwa wake wa ukoma, alitoa sadaka kwa nabii. Nabii alizikataa zile sadaka. Si ushasoma hiyo habari? Alipozikataa, Gehazi mtumishi wake akampiga chenga, akakimbia akamfuata Naamani, akamwambia, bwana wangu, bwana wangu ameniagiza kwako, tumejiwa na wageni, hatuna kitu cha kuweka mbele yao, naomba hiyo mizigo nabii anaitaka. Akarudi na mizigo akaificha. Alipoificha anakuja mbele ya nabii. Nabii akamwangalia tu usoni akamwambia, aisee Gehazi, unatoka wapi? Akamdanganya. Nabii alimwambiaje? Au haukujua kwamba roho yangu ilienda pamoja na wewe? Sio, unaelewa hiyo kitu? Manake mwili wa nabii ulibaki, lakini roho yake ilienda na mtumishi wake. Anadanganya, Elia anasikia. Bwana asifiwe. Huu ni ulimwengu wa roho. Mtu ambaye ataamua kuingia kwenye level ya maombi ambayo nimekufundisha Ijumaa, maombi yasiyopungua lisali moja na kuendelea, Atakapoanza atakuwa haoni matokeo makubwa, lakini kadiri unavyoendelea, Roho wa Bwana anakutengenezea uzoefu wa kiroho. Itafika mahali ulimwengu wa roho unakufungukia pa, unaanza kushangaa, unajua hata siri za watu. Unaanza kushangaa mambo yanayofanyika hata njia panda ya maeneo yenu unayaona hivi. Bwana asifiwe. Kwa nini umeamua kuzama kuwa mtu wa maombi? Ulimwengu wa roho lazima ukufungukie, kwa sababu mtu anayeomba ni mtu ambaye anajua kuoperate katika ulimwengu wa mwili na anajifunza kuoperate katika ulimwengu wa roho. Lazima mbingu zitaitika juu yake na ulimwengu wa roho ghafla utamfungukia tu. Hakuna namna ambavyo ulimwengu wa roho utakaa kimya juu ya mtu ambaye ameamua kuwa mtu wa maombi. Haleluya, haleluya. Ukishaamua kuwa mtu wa maombi, mbingu zinakuweka kwenye listi ya watu wa rohoni. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sikia, ukishakuwa mtu wa rohoni, mtu wa maombi, ulimwengu wa roho utakufungukia. Hii utaanza kuielewa kirahisi. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa sababu kuna ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho, ndio maana tunatakiwa kuomba. Halo. Waefeso anasema hivi, sisi tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Sema za rohoni. Usitafute mwilini, hazipo. Halo. Tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Tena anasema zipo katika ulimwengu wa roho. Unataka kuona baraka zako? Zipo rohoni. Bwana asifiwe sana. Huku mwilini unaweza ukawa na suruali imechanika, lakini baraka ya rohoni unayo. Bwana asifiwe. Sasa hii baraka ya rohoni haiji kwenye maisha ya mtu kienyeji. Ulimwengu wa roho ambao Mungu ameuandaa kwa ajili yako, ili upenye uje kwenye ulimwengu wa mwili kila mtu auone, unahitaji kuwa mtu wa maombi. Sawa sawa, eh? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini sana. Umeenda mbele za Mungu, umemwambia Mungu, sina mtoto, naomba unipe mtoto. Pale pale ulipoomba unapewa. Sawa sawa, eh? Sawa. Sasa unapewa, hupewi in physical, hupewi katika ulimwengu wa mwili, unapewa rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama kiwango chako cha maombi kimefika vizuri na unaweza kuona ulimwengu wa roho, utaliona kabisa jibu lako limeshakuja, limesetiwa pale rohoni. Sawa sawa, eh? Kwa kitakachofuata ni mchakato wa wewe kuendelea kuliombea lile jambo mpaka libadilishwe kutoka rohoni lije mwilini. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa nikupe mfano mmoja. Kuna mama